Serikali ya Kenya hii leo imeondolea mbali marufuku dhidi, ilikuwa jana iliondolea mbali marufuku dhidi ya vyakula vya kisaki au GMO, ikiruhusu kuingizwa nchini kwa vyakula na mimea iliyokuzwa kwa kubadilisha mfumo halisi wa msimbo jeni. Kwenye taarifa baada ya kikao hicho kilichoongozwa na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi, serikali inasema imezingatia ushauri na mapendekezo kutoka kwa taasisi ama kutoka kwa asasi mbalimbali na kuwafikia uamuzi huo ambao sasa unatoa idhini kwa wakulima kufanya kilimo cha mahindi na vilevile pamba ya kisaki. Laura Otieno anatueleza zaidi.
Zaidi ya miaka 10 baada taifa la Kenya kupiga marufuku kilimo na uagizaji wa vyakula vya aina ya GMO,
How are you?
serikali hii leo imepiga buti marufuku hiyo na kutoa idhini kwa wakulima kupanda mahindi meupe na kuagiza mahindi ya GMO kutoka mataifa ya nje.
Thank you very much.
Baada ya mkutano na baraza la mawaziri hii leo, afisi ya Rais William Ruto iliweka bayana kuwa uamuzi huo uliafikiwa baada ya kuzingatia masuala mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi, umuhimu wa kutumia mbegu zinazostahimili wadudu na magonjwa, unyunyuziaji kama mbinu ya kisasa ya kilimo na bioteknolojia. Serikali pia ikitegemea pakubwa ripoti ya usalama wa vyakula vya GMO kutoka asasi kama vile Shirika la Afya Duniani, Shirika la Chakula na Kilimo FAO na Mamlaka ya Usalama wa Vyakula ya Ulaya EFSA, ambavyo viliidhinisha usalama wa vyakula hivyo. Aidha, ripoti hiyo pia ilitoa idhini kwa wakulima kupanda pamba aina ya BT ambayo ni aina ya mbegu iliyoboreshwa kwa kubadilisha vinasaba ili kustahimili uvamizi dhidi ya wadudu sugu aina ya African bollworm ambao ni hatari katika uharibifu wa pamba shambani. Taifa la Kenya lilipiga marufuku kilimo cha vyakula aina ya GMO baada ya utafiti kuonyesha kuwa baadhi ya vyakula hivyo vilisababisha saratani. Hata hivyo, wanasayansi na watafiti wa vyakula humu nchini walipinga marufuku hiyo na kuirai serikali kuiondoa ili kutoa nafasi kwa utafiti zaidi kwa minajili ya kukwamua taifa kutoka kwa milindi ya baa la njaa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.